Mheshimiwa Dr. Jabir Suleiman, Rais wa ZFF, lakini Katibu Mkuu Msaidizi wa Tanzania Olympic Committee, lakini pia kocha. Wasaidizi wangu, makamu wangu wa rais ndugu yangu Athmani Nyamlani na kaka yangu Steven Mguto, makatibu wakuu wa
Watendaji wakuu wa TFF na ZFF, wenye viti wa mikoa, lakini sio kwamba chini ya umuhimu, kuna ambao ni wa muhimu zaidi, ndugu zetu kutoka wizara zetu zile ambazo zinahusika moja kwa moja na mchezo huu. Tunapozungumzia shule, ina maana kuna TAMISEMI na Zanzibar kule
Tunayo Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali.
Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali, lakini hapa pia tuna wawakilishi wa Wizara ya Elimu, lakini as far as mpira unachezwa tuna wawakilishi kutoka kwenye wizara ambazo zina dhamana na michezo. Niwakaribishe, lakini pia niwape pole na safari. Leo tumekutana hapa kwa jambo moja tu, sio la muda mrefu, ni kukabidhi mipira hii kama maelekezo yalivyo. Tumeingia kwenye programu hii sisi ya Football for Schools, kama mlivyoambiwa kwamba ime replace, imesubstitute nani, grassroots. Grassroots imezalisha makocha, endelea, sio kwamba imekufa kwa sababu bado tutaendelea kuzalisha makocha. Lakini pia programu hii inaenda sambamba na programu nyingine ambayo imetangulia. Kama mlivyojua, wakati ule tunaweka jiwe la msingi hapa, alivyokuja rais wa FIFA, rais wa CAF pamoja na mkurugenzi wa ufundi wa FIFA Arsene Wenger, alituahidi kwamba kutokana na alivyoona na maendeleo ambayo tumeyafanya atatuletea kocha kwenye mradi unaitwa TDS, Talent Development Scheme. Na yuko hapa ndugu yetu Edi kutoka Uingereza, amekuwepo hapa zaidi ya miezi mitatu sasa, lakini ameingia tu, alianza kazi, alipita mikoa kule, kulikuwa na mashindano ya vijana Mwanza, lakini pia alienda Arusha. Katika process zile walipatana vijana 270 ambao walikuwa kwa awamu tatu ambazo zimeshafanyika Tanga na hapa, na watatafutwa vijana mahiri 54 ambao atatrain nao sasa kuwaongezea ujuzi na kuweza kuwajenga kimashindano, na katuahidi kama tumekuwa wa kweli kwenye umri na tumekuwa wa kweli na serious, alitupa ndani ya miaka 4 kwamba itakuwa ni mabadiliko makubwa sana. Nyinyi wenyewe mnafahamu vijana walitoka kwenye mikoa yenu na mlihusika, wamekuwepo. Lakini leo sasa tuna mradi mwingine tena hapa, na kwa mara ya kwanza tunafanya kazi zetu sambamba na wenzetu wa ZFF. Toka ameingia Dr. Jabiri, ni sehemu yetu sisi na kila jambo letu na yeye analifahamu na yeye tunashirikiana naye, na pia ni kiongozi wetu, lakini pia baadhi yetu wengine ni mwalimu wetu. Ndio maana anaitwa dokta, sio daktari wa binadamu au mifugo, ni daktari wa philosophy. Kwa hiyo tunavuna sisi ujuzi wake. Hata kwenye misafara yetu ya timu yetu ilivyoenda Morocco, tulivyokuwa Ivory Coast, yeye ndiye alikuwa kiongozi wa msafara.
Sema kweli busara zake zimetusaidia sana, tulipita milima na mabonde, lakini.